Mna uhuru zaidi, mna mazingira bora zaidi ya kufanya kazi zenu kama waandishi wa habari, na hata hili la ithibati limekuja ili kuwatambua waandishi wa habari kuwa ni wanataaluma, na uandishi wa habari ni taaluma. Na ndio maana moja ya kazi ya ithibati ni mafunzo. Kwa mjue kabisa sekta ya habari Dr. Samia Suluhu Hassan anaithamini, anailinda na anaiendeleza. Na mengine haya mtaelezana. Vyombo vya habari tunavyo sheria ya huduma za habari, najua katika mambo yenu mtaeleza. Nimevutiwa sana na aina ya mafunzo yanayotolewa. Ni kwa sababu ya muda, haya yangefuata yatolewe kwa siku mbili au tatu, yani kwa kina. Lakini mfahamu nchi hii ni kubwa na muda ni mfupi. Lakini ni vizuri waandishi wa habari, leo mtapewa utangulizi, lakini baada ya hapo mwende na kila ulipo tembea na mwongozo wa waandishi wa habari katika uandishi wa habari za uchaguzi. Yaani kuanzia leo mpaka matokeo yatangazwa, katika mfuko wako, katika begi yako, usikose kuwa na mwongozo wa waandishi wa habari katika uandishi wa habari za uchaguzi. Mwongozo ule mtaelezwa vizuri sana, unakupa mambo gani ya kuzingatia, mambo gani usiyafanye na mambo gani uyafanye. Ingekuwa tunazungumza kwenye imani, hiyo ndio katekisimu. Katekisimu maana yake ni mafundisho muhimu katika dhehebu husika. Sasa hii ndio katekisimu, mwongozo huu muwe nao, muusome, muuelewe. Na ukishauelewa huo, nyinyi waandishi wa habari, lakini pia ndugu zetu wa jeshi la polisi, ili wajue hawa waandishi wa habari katika mwongozo wao wameambiwa nini. Lakini mwingine muhimu sana nao mlizingatie ni wajibu wa waandishi wa habari na jeshi la polisi katika kulinda usalama. Nimezungumzia kuhusu jeshi la wananchi, nimezungumzia kuhusu polisi la jamii. Kwa katika Tanzania ukisoma mwongozo wa 5 wa mwaka 71 na umerudiwa pale kwamba jukumu la ulinzi katika nchi yetu na usalama katika nchi yetu ni la wananchi wote. Kwa pamoja na kwamba waliopewa dhamana kubwa ni polisi, lakini waandishi wa habari pia mna wajibu wa kulinda usalama. Kwa wajibu wa waandishi wa habari na jeshi la polisi katika kulinda usalama, hilo ni jambo muhimu la kulizingatia katika kipindi hiki. Lakini pia maadili na sheria za waandishi wa habari, naona ameweka hapa utangazaji wa migogoro na majanga kipindi cha uchaguzi. Hili ni muhimu sana. Iko namna ya kuandika habari bila kuzua taharuki. Iko namna ya kuandika habari bila kuzua hofu. Iko namna ya kuandika habari bila kuwafanya watu wababaike. Na mimi nilikuwa mwandishi wa habari wakati wa vita vya Uganda. Sasa siku nyingine tungekuwa na somo ningewaeleza ni mambo gani tulielekeza ya kuyaandika na mambo gani yasubiri na mambo gani yaandikwe vipi. Huondoi ukweli, lakini ukweli una namna ya kuweka kulingana na mazingira yaliyopo na nini unataka kukipata. Lakini nimefurahi ndugu yangu Mungu yuko hapa kuhusu ulinzi wa taarifa binafsi kuelekea uchaguzi. Ndio tunakwenda kwenye uchaguzi. Mimi ni mojawapo, watu wana haki ya kumjua huyu Palamagamba John Aidan Mwali wa Kabudi ni nani. Lakini pia mimi na faragha na haki yangu ya utu wangu. Watu wengi wanasahau ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 12, 11 na 12 inazungumza jambo muhimu sana. Utu na heshima ya mtu, dignity. Katika yote haya lazima uendelee kulinda utu na heshima ya mtu, kwa Kiingereza dignity. Hauwezi kutumia sababu ya uchaguzi kuwa ndio sababu ya kumdhalilisha mtu. Na ukisoma ile ibara ya 13 inazuia kumdhalilisha mtu, kumtweza mtu, kumdhihaki mtu. Na mimi huwa nasema kwamba niishi Ujerumani, wenzetu wa Ujerumani kule nimeishi na kusoma. Wenzetu dignity, utu wa mtu unaanza anapozaliwa mpaka anapopata rehema ya Mungu. Ndio maana wao kwa mujibu wa sheria maiti hayaonyeshwi, kwa sababu na yenyewe yana heshima, yasionwe. Wao kwa mujibu wa sheria zao vyombo vya habari haviruhusiwi kuonyesha maiti kwenye ajali za magari, kwa sababu yule bado ni mtu anahitaji heshima yake. Nalisema hili nitoe mfano ili watu wajue. Kwa wakiona sisi kwenye television tumetoa picha ya ajali na watu pale damu zimemwagika, na wanashangaa hawa watu mbona hawaheshimu hawa watu. Ndio maana wao watasema tu ajali imetokea na picha kwa mbali, kwa sababu ni marufuku kuonyesha maiti, kwa sababu bado ni mtu. Kwa hiyo lazima katika jambo hili pia tuzingatie ulinzi wa taarifa binafsi kuelekea uchaguzi wa kulinda heshima, na hasa katika maeneo mengi heshima ya wagombea wanawake.
Unajua tuna tabia ya jambo likifanywa na mtu wa mwanaume linapewa tafsiri chanya, lakini likifanywa hilo hilo na mwanamke linapewa tafsiri hasi. Lazima tuwaheshimu hao. Hawa ni mama zetu, hawa ni shangazi zetu, hawa ni dada zetu, hawa ni binamu zetu, hawa ni wenzetu. Kwa katika kipindi hiki, kwa kadri mnavyoweza, mna haki ya kuwachambua wagombea, lakini kwa kulinda heshima yao, heshima yao, heshima yao na utu wao, kwa Kiingereza their dignity, dignity, dignity. Lakini nimefurahi pia kwamba mtakuwa na matumizi sahihi ya mtandao ya kijamii na akili unde kuelekea uchaguzi mkuu. Mabadiliko yamekuja. Hii mitandao ya kijamii nyinyi wenyewe mmeona. Mama ni mchungaji wa dhehebu gani? Uniwie radhi. Pentecoste. Imetosha tu. Umepiga sala moja hapa, kuna jambo umelisema ambalo linaonyesha wale watu wanaofanya yale mambo ya kudhalilisha, ya kutukana, kwa kiasi kikubwa wanajidhalilisha wao wenyewe, wanajitukana wao wenyewe, kwa sababu katika mila za Watanzania kuna mambo hayasemwi. Daima sisi tumefundishwa, mama yako ni mama yako, acha wengine wamuone vingine, lakini si wewe aliyekuzaa. Kweli uongo? Dada yako ni dada yako, acha wengine waseme, lakini si wewe. Binamu yako ni binamu yako, mtoto wa mjomba wako, acha wengine waseme, sio wewe. Kwa tumeona kabisa jinsi gani vyombo vya hii mitandao ya kijamii inatumiwa vibaya. Kwa moja ya kazi yetu kubwa ni kuwaelimisha Watanzania wasiamini yote wanayoona kwenye mitandao ya jamii bila kuyathibitisha. Yathibitisha kama ni ya kweli, lakini yale ambayo yana utovu wa nidhamu uliotopea yapuuzwe, na ikifaa delete, toa taarifa, sababu huo ni utovu wa nidhamu uliotopea. Na unapokuwa na utovu wa nidhamu uliotopea, unapoanza kudhihaki utu wa wale ambao unatarajiwa uwaheshimu, umejitukana mwenyewe. Lakini hatuwezi kuruhusu mambo kama haya. Lakini kwenye akili unde, ningependa, najua ataieleza ndugu yangu kutoka chuo cha Sauti St. Augustine, atalieleza vizuri zaidi. Matatizo makubwa ambayo tunayo wakati mwingine sisi, jambo jipya likija tunalikumbatia bila kulifanya kuwa wadadisi. Na mimi nilifanya jaribio moja tu. Ingia kwenye akili unde kwa Kiswahili, sema nipe taarifa za Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu akili unde inakusanya mambo haya yaliyoandikwa kwenye mtandao, itakuletea taarifa nzuri sana. Lakini niambie hiyo akili unde nipe kwa Kiingereza, itayakusanya pia yale ambayo yameandikwa kwenye Kiingereza. Maana yake nini? Lazima baada ya hapo sisi wenyewe tufanye verification, verify, thibitisha. Lakini pia soma wewe mwenyewe katika taarifa nyingine. Kwa mimi nawapongeza sana kwa kuchagua mada hizi muhimu, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu ambao utahusisha kumchagua rais, wa bunge na madiwani. Mmefanya jambo zuri sana. Lakini ndugu washiriki, tunafanya uchaguzi mkuu mwaka huu katika mazingira bora kuliko yote tangu tupate uhuru. Mazingira bora ya kisheria. Mwaka jana bunge limetunga sheria muhimu mbili. Moja, sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024. Na sheria hii imekuja na mabadiliko makubwa sana. Makubwa sana. Na ukitaka kuelewa Tanzania imepiga hatua mpaka mwaka 1992 mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Taifa alikuwa ni spika wa bunge. Mara watu tukumbushane tulikotoka. Mpaka mwaka 1992 mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi alikuwa ni spika wa bunge. Leo tumekwenda ni jaji wa mahakama ya rufani. Na wajumbe wote walikuwa ni wa kuteuliwa na rais moja kwa moja. Sasa tumekwenda watateuliwa na rais baada ya kuwa wamependekezwa.
Lakini ukisoma sheria ile imewapa sasa ulinzi wa kisheria wajumbe wa tume ya uchaguzi huru ya uchaguzi. Hawataondolewa bila mchakato maalum. Hawezi kuamka mtu asubuhi akaambia wewe leo sikutaki. Lazima pawepo na mchakato wa uchunguzi na kuthibitisha hivyo. Lakini sheria muhimu sana ambayo naamini kabisa Tume Huru ya Uchaguzi watapata muda wa kutoa taarifa kwenu ni sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Na sheria hii mimi kwa muda wenu, muda hautoshi, nisichukue muda wenu wa mada. Sehemu nzuri ambayo ningependa watu muisome kwa wakati wenu katika sheria hii ni ile sehemu ya, samahani, sehemu ya makosa mengine. Itakuwa ni inaelezea makosa mengine. Hayo makosa mengine ni muhimu waandishi wa habari mkayazingatia ili msiyafanye hayo makosa mengine, lakini na wananchi wakajua hayo makosa mengine ni makosa yapi. Nitayasoma machache tu, machache sana, ili kuonyesha kwamba sheria hii imekuja na mabadiliko makubwa na ni vizuri na sheria hii mkaielewa. Samahani, 134. Mkono wangu unaenda haraka kuliko nilivyotaka uende. Kwa sheria hizi mbili zimeweka mazingira mazuri sana, lakini zinaonyesha ni jinsi gani Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alizingatia ushauri na mapendekezo ya tume aliyounda ya kuimarisha demokrasia nchini, ya inaitwa makosa mengineo ya uchaguzi, ambayo ni haya ni muhimu kuyasoma, na nitawasomea moja tu au mawili. Inasema, nichukue moja tu, kifungu cha 133, kuingilia mikutano halali ya hadhara kuwa ni kitendo haramu. Inasema mtu ambaye katika mkutano halali wa hadhara unaofanyika kwa ajili ya uchaguzi wa mtu yoyote kati ya siku ya kutoa notisi ya siku ya uteuzi na siku ambayo matokeo ya uchaguzi yatatangazwa, anafanya au anachochea wengine kufanya vurugu kwa madhumuni ya kuzuia shughuli ambazo zimepangwa kufanyika katika mkutano ulioitishwa, anatenda kosa na akitiwa hatiani atawajibika kulipa faini isiyopungua shilingi 50,000 na isiyozidi shilingi 100,000 au kifungo kwa kipindi kisichopungua miezi 6 na kisiyozidi miezi 12 au vyovyote kwa pamoja. Ona nyinyi katika shughuli zenu msiingie katika mtego huo wa kuonekana unafanya vurugu, kwamba mimi ni mwandishi wa habari bwana. Mwandishi wa habari haukupi halali ya kufanya nini? Vitendo vinavyoashiria vurugu. Lakini pia watu waone vitendo vinavyokatazwa siku ya uchaguzi. Mtu hatafanya mkutano siku ya kupiga kura au ndani ya jengo au jengo lolote ambalo upigaji kura katika uchaguzi unaendelea, na mahali popote ndani ya eneo la mita 300 ya eneo au jengo hilo. Hatavaa na kuonyesha kadi, picha au nembo nyingine yoyote inayoonyesha kuunga mkono mgombea fulani katika uchaguzi. Mtu anayekiuka kifungu hiki anatenda kosa na akitiwa hatiani atawajibika kulipa faini isiyopungua shilingi 50,000 na isiyozidi shilingi 100,000. Unyanyasaji au ukatili wa kijinsia katika uchaguzi. Mtu ambaye wakati wa shughuli za uchaguzi anatenda kitendo cha unyanyasaji au ukatili wa kijinsia kwa mgombea anatenda kosa na akitiwa hatiani kwa mujibu wa kanuni za maadili ya uchaguzi ataadhibiwa kwa mujibu wa kanuni hizo. 136. Kuchafua matangazo. Mtu ambaye bila mamlaka halali anaharibu, anakataa, anachafua au anaondoa tangazo lolote ambalo limewekwa kwa mujibu wa sheria hii au nyaraka yoyote ambayo imewekwa kwa ajili ya ukaguzi kwa kuzingatia masharti ya sheria hii anatenda kosa na akitiwa hatiani atawajibika kulipa faini isiyopungua shilingi 30,000 na isiyozidi shilingi 100,000 au kifungo kwa kipindi kisichopungua mwezi mmoja au kisiyozidi miezi 6 au vyote kwa pamoja. Kwa utaona nitaka nilitoe hilo ili mjue umuhimu pia wa kuelewa haya ambayo yamekatazwa ndani ya sheria yenyewe ya uchaguzi. Lakini sheria hizi zimekuja na mambo mapya mengi sana. Moja ni hilo, Wasimamizi wote wa uchaguzi sasa wamechaguliwa kwa mujibu wa sheria hii. Wako wakurugenzi wa halmashauri ambao wamechaguliwa na wako ambao hawakuchaguliwa. Lakini jingine ambalo wengi hawaelewi kwamba katika uchaguzi huu, na mmeona hata uchaguzi ndani ya CCM, ukipita bila kupingwa lazima bado utapigiwa kura ya ndio au hapana. Lakini jingine, sheria hii sasa imetoa haki mpya kwa makundi kama wafungwa, mahabusu na wanafunzi wa vyuo vya mafunzo kushiriki uchaguzi, huku masharti mahususi yakiwekwa kuhakikisha ushiriki wa watu wenye ulemavu. Sasa ndugu waandishi washiriki wa semina hii, yapo mambo sita ambayo ningependa myazingatie nyinyi kama waandishi wa habari. Mambo sita ambayo ni majukumu yenu myazingatie pamoja na ndugu zetu wa jeshi la polisi. Moja ya jukumu lenu kubwa ni kuwajulisha wananchi kuhusu haki na wajibu wao katika uchaguzi. Haki na wajibu wao katika uchaguzi. Na mimi nimesisitiza wajibu, sababu mara nyingi tunazungumzia haki tunasahau wajibu. Lakini pia mna jukumu la kuelimisha umma kuhusu sera za wagombea. Maana hapa ilani za vyama. Nimeona gazeti nadhani ni Mwananchi wamekuwa wanatoa makala kuhusu sera. Na nadhani kwa siku nne hizi tatu nimekuwa naona sera ilani ya ACT Wazalendo. Tatu, kuibua na kufuatilia ukiukwaji wa sheria na kutoa taarifa. Kuibua na kufuatilia ukiukaji wa sheria, na baadhi ya vifungu hivi nimewasomea. Nne, kuhamasisha ushiriki wa makundi maalum kama wanawake na vijana katika uchaguzi. Tano, kupambana na taarifa potofu na za uzushi. Kupambana na taarifa potofu na uzushi na kutoshiriki katika kuzisambaza. Kupambana na taarifa potofu na za uzushi na kutoshiriki katika kuzisambaza. Na sita, kuhimiza amani, utulivu, ustahimilivu na umoja wakati na baada ya uchaguzi. Narudia tena, kuhimiza amani, utulivu, ustahimilivu na umoja wakati na baada ya uchaguzi. Na ili haya yafanikiwe, nyote waandishi wa habari na jeshi la polisi mnahitaji kuzingatia maadili yenu ya kazi zenu, lakini kuifanya kazi hii kwa weledi mkubwa. Na tukumbuke swala la maadili, uwe mwandishi wa habari au uwe askari polisi, si swala la hiari, ni wajibu. Na ndio maana watu wanakosea sana Kiswahili siku hizi. Sheria haina matakwa. Utasikia takwa la sheria, sheria haina matakwa, sheria ina masharti, sababu sio ya hiari. Takwa unaweza ukalidharau, si ni takwa tu, si ni hitaji tu, lakini sheria ni sharti, huna hiari nalo. Kwa ndugu zangu, jeshi la polisi na waandishi wa habari, masuala ya maadili si ya hiari, ni wajibu, na wote mnafahamu. Labda waandishi wa habari nyinyi ndio mnaweza kuwa hamfahamu, lakini wale wa vyombo vya umma wanafahamu. Jeshi la polisi sina sababu ya kuwakumbusha. Na zile kanuni za polisi unajua kabisa ukivunja maadili, the consequences, adhabu iko pale pale. Kwa hiyo kwa waandishi wa habari vile vile. Kwa waandishi wa habari lazima mjiepushe na habari za upendeleo. Try as much as possible to be objective. Jiepushe na habari za upendeleo. Jiepushe na habari za uzushi. Jiepushe na habari za uchochezi. Na jiepushe na habari zinazolenga kuharibu heshima na utu wa mtu au taasisi. Kwa vyombo vya habari mjue mna jukumu hilo. Na miongoni mwa wanaoangalia mkiyafanya hayo kinyume ni pamoja na hawa hawa polisi ambao leo tunao. Nao wana jukumu hilo. Kama ambao wao pia wana vyombo vingine vya kuangalia. Mjue miongoni mwa vyombo vya kuangalia waandishi wa habari mkiyakiuka hayo ni pamoja na hawa hawa Polisi. Na ndio maana tumeona mkutane, mfahamiane, ili baada ya hapo mjenge maelewano na haya ya mambo yapungue. Mimi naamini kabisa waandishi wa habari wengi na hasa nyinyi wa mikoani mnazingatia taaluma yenu, mnazingatia weledi wenu. Tatizo letu kubwa tu, na hilo nalo tuliepuke sana, hii bahasha ya kahawia. Hii bahasha ya kahawia, hii bahasha ya kahawia hii tuiepuke sana. Najua mtazunguka na wagombea, kwa sababu lazima mtazunguka na wagombea huko. Sasa angalieni sana bahasha ya kahawia. Unajua nayo bahasha ya kahawia ukiipokea unaweza kuanza kubadilika, alafu baadaye ukapoteza taaluma yako na weledi wako. Rushwa katika uandishi wa habari ni doa kubwa kwa taaluma yetu. Kwa hiyo vyombo vya habari, wananchi wanahitaji habari zenye uzito wa hoja, sio uzito wa posho, uzito wa hoja. Na wako watu wa redio jamii hapa, tumewaita watu wa redio jamii. Redio jamii mpo? Redio jamii wako? Naomba wasimame redio jamii. Redio jamii simameni. Aha. Nyinyi ni watu muhimu sana. Kaeni tu. Mimi katika muda wangu wa ubunge wa jimbo la Kilosa nimejua chombo changu muhimu ni redio jamii. Najua kwa nini? Watu wanataka kusikia mambo ya eneo lao. Kwa nyinyi mna jukumu kubwa sana la kuwaelimisha watu wa maeneo yenu ya uchaguzi changamoto zilizopo, lakini sera na ilani ya vyama katika kukabiliana na changamoto hizo. Nyinyi ndio watu ambao kupitia redio jamii mnaweza mkaibua mijadala chanya kuhusu maendeleo ya nchi yetu na mustakabali wa nchi yetu. Nimefurahi sana kuwaona watu wa redio jamii. Redio muhimu sana. Muhimu sana. Nyinyi ndio mnaye wafanya watu wa eneo lile kwanza wapate habari ambazo wanazihitaji, pili wawe sehemu ya kutoa maoni yao. Kwa hiyo haina maana wengine hauna muhimu, la hasha. Pia nyinyi mnao umuhimu mkubwa sana. Lakini nimekuja kujua kwamba Watanzania wengi, ndugu Kisaka, wanasikiliza sana redio. Jambo ambalo sikulielewa. Unajua mijini tunaangalia sana television. Lakini hawa wenzetu sasa hizi wako mashambani wanahamia, wanavuna, yuko na redio. Na redio akitune tu mara nyingi ya kwanza ni redio jamii. Kwa hiyo mbele ya safari huko, na ndio maana hata kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi hii ya mwaka 2025-30, miongoni mwa maeneo ambayo tumeyapa umuhimu wa kuyaimarisha ni redio jamii. Wizara yetu kushirikiana na TCRA, sababu ndio redio ambayo iko karibu na wananchi. Na wenzetu wengine wanapenda zaidi redio kuliko television. Wanasema mwanadamu kwenye kusikia linabaki zaidi kichwani kuliko kwenye kuona. Na ndio maana mara nyingi sana wako viongozi wa dini hapa, siku hizi tu ndio tumeacha, lakini zamani ilikuwa tunaambiwa fumbeni macho tuombe. Sasa siku hizi tunaomba tumetoa macho. Kwa hiyo hata hatufumbi macho tukabaki na Mungu. Unaomba umeangalia, mwingine anapiga miayo unashtuka, una connection na Mungu inapotea. Kwa hiyo mimi nadhani ndio utaratibu kwamba tufumbe macho tuombe urudi tena, ili baada ya hapo basi wewe, unless akili yako ina mawenge sana, utakuwa unaona hata kwenye kufumba macho. Lakini watu wasikilize redio. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Kwa katika kipindi hiki cha uchaguzi, wakati namalizia hotuba yangu, waandishi wa habari mnahitaji kuwa wazalendo zaidi. Na nini maana ya kuwa wazalendo zaidi? Wazalendo zaidi haina maana muandike propaganda. Hapana, muwe wazalendo zaidi kwa kuwa walinzi wa amani ya nchi yetu, walinzi wa umoja wa nchi yetu, walinzi wa ukweli, lakini wajenzi wa maelewano na wasimamizi wa uwajibikaji kisiasa. Kwa hii ni nafasi yenu kihistoria ya kuhakikisha uchaguzi wa 2025 unakuwa wa amani, haki na uwazi. Kama mnavyoona, waandishi wa habari, mkutano huu mmekutana pamoja na jeshi la polisi. Maana yake mtafanya kazi kwa ushirikiano kuhakikisha usalama wa waandishi wa habari, lakini pia usalama wa wananchi katika kipindi chote kuelekea uchaguzi. Lakini pia nawasihi waandishi wa habari nanyi kuzingatia sheria na maadili ya taaluma yenu na mshirikiane na vyombo vyenu vya ulinzi na viongozi wa serikali katika kutekeleza majukumu yenu. Ndugu washiriki, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba nitumie fursa hii kuipongeza tena timu yote ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari pamoja na Jeshi la Polisi kwa kuandaa mafunzo haya. Baada ya kusema haya, Naomba sasa nitangaze rasmi kuwa mkutano wa wadau wa habari kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 ambao umehusisha wadau kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ikiongozwa na mkoa wa Mbeya, ikishirikisha mkoa wa Ruvuma, Njombe, Songwe, Rukwa na Katavi, umefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kunivumilia.